Na James Chacha wamezuiwa kushiriki uchaguzi huo. Macho yote hata hivyo yataelekezewa bingwa mara tano wa dunia wa mbio za nyika Paul Tergat ambaye atachukua hatamu ya NOCK bila kupingwa. Mwenyekiti wa sasa Kipchoge Keino hakujiorodhesha kama mgombea wa kiti hicho. Mtazamaji, mechi kati ya mahasimu Gor Mahia na AFC Leopards ambayo itachezwa siku ya Jumapili uwanjani Nyayo inatarajiwa kuwa na msisimko wa aina yake ikizingatiwa kwamba timu hizo mbili zimeshamiri msimu huu. Timu zote mbili zinapania kuzoa alama tatu ili kuzidisha matumaini ya kuwania taji.
Mashabiki wa Gor Mahia na AFC Leopards wamehimizwa kudumisha amani siku ya Jumapili pale timu hizo mbili zitakapopambana kwenye debi la kwanza la mashemeji msimu huu uwanjani Nyayo.
Sports is key in integrating societies. In Nairobi we are 42 communities, but it's only in sport that you find hatusemi huyu ametoka huko, huyu ametoka huko.
Hey, kama kawaida mechi baina ya timu hizi mbili, baina ya Ingwe na Gor, ikwangi mechi ndogo. Kwa hivyo tunatoa wito kwa mashabiki watokee mwanzo kwa kuja kwa wingi na pia waeke amani.
Mchuano huo ulikuwa ugaragazwe katika uga wa Furaha mjini Nakuru kufuatia ukarabati unaofanyiwa viwanja vya Kasarani na Nyayo kwa maandalizi ya dimba la CHAN mwakani. Lakini baada ya mazungumzo kati ya KPL na Sports Kenya ukahamishwa hadi Nyayo, jambo ambalo limewaridhisha wakufunzi wote wawili.
Because both teams train in Nairobi, so you have to play in Nairobi. You need the stadiums, you need the Kasarani, you need Nyayo. So for the fans of Nairobi, you have to play here. It's more safe too.
Timu hizo mbili zimeandikisha matokeo mazuri msimu huu na bila shaka inatarajiwa kuwa mechi ya msisimko wa aina yake.
We forget completely that it's Gor Mahia and we prepare the same as we